Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Songwe imewahukumu wahamiaji haramu 24, raia wa Ethiopia 12 na Somalia 12 kutumikia kifungo cha miaka 2 jela baada ya kukutwa na hatia ya kuingia nchini kinyume na taratibu, huku madereva malori hayo ambayo yalitumika kuwapakia wahamiaji haramu wakiwachiwa huru kwa dhamana baada ya kukana mashtaka yanayowakabili. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo Hassan Makube amesema hukumu hiyo imetolewa baada ya washtakiwa hao wahamiaji haramu kukiri kutenda kosa na hatimaye kukutwa na hatia, huku madereva wa magari hayo yaliyotumika kuwabeba kukana mashtaka na kuachiwa huru kwa dhamana, huku kesi hiyo ikiwa inaendelea. Madereva hao ni Peter Edward Mwakibinga pamoja na Daniel Ezekiel Mwakasage. Imeelezwa kuwa washtakiwa hao wote kwa pamoja walitenda kosa mnamo Machi 26, 2022 katika eneo la Nanyala wilayani Mbozi mkoani Songwe baada ya kukutwa na maafisa wa uhamiaji, kitendo ambacho ni kinyume na sheria. Washtakiwa hao ambao ni wahamiaji haramu 24 walikiri kutenda kosa hilo la kuingia nchini bila taratibu na sheria, huku madereva wa magari hayo yaliyowabeba wakikana mashtaka hayo. Baada ya kukutwa na mashtaka hayo, mwendesha mashtaka wa uhamiaji Paul Mbano aliomba mahakama kutoa adhabu kali kwa washtakiwa hao ili iwe fundisho kwa wahamiaji haramu wengine ambao watapatikana nchini kinyume na sheria. Licha ya shufaa za washtakiwa baada ya mahakama